Habari yako? Naona umepata mshangao mkubwa sana kuniona. Macho yako hayadanganyi, ni nini? Mama Sesi, nipo hapa kwa ajili ya Sesi. Nina mazungumzo marefu na wewe. Mbona hujibu chochote? Unajua lazima ushangae. Kumetokea mambo mengi, vitu vingi vilitokea, lakini vyote hivyo tuviache. Lengo la kuja hapa ni kugombea msamaha Sesi. Naomba msamehe sana sana. Kama mzazi, rudisha moyo wako nyuma. Huyu ni binti yako. Hebu achana nayo mambo ya visasi, yaishe. Mpaka lini?
Kiukweli binti yangu hajanikosea chochote. Nimejifunza mengi sana kupitia hili. Hata wewe naomba unisamehe. Nimewakosea sana sana.
Usijali mama Sisi, tupo pamoja na ndio maana niko hapa. Mimi ni mzazi kama wewe.
Karibu.
Asante. Samahani.
Bila samahani.
Nafikiri unanijua. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa mdogo wako wa Smith. Samahani, nataka kujua Smith sijui yuko wapi?
Mdogo wangu?
Yeah.
Mdogo wangu mbona kasafiri muda tu? Kaenda South.
Una uhakika kama kweli yupo South?
Mara mwisho mimi niliongea naye na aliniaga anaondoka kwenda South.
Mimi nachokifahamu bosi wangu wa Smith hayupo South, bali yupo hapa Tanzania. Na sidhani kama yupo hai. Bina nahisi anahusika na mauaji ya mdogo wako.
Unasemaje wewe? Hivi wewe unaelewa unachokiongea? Au unalopoka tu? Eh? Umefikiria kabla ya kuongea? Yule ni ndugu yangu. Na hizo taarifa kakupa nani? Na hizo taarifa kakupa nani? Kama huyo Bina kahusika kwenye mauaji ya ndugu yangu.
Madam, relax. Unachotakiwa ni kufanya uchunguzi. Kama utathibitisha kuwa kwamba yupo hai, basi mimi nitakupa ushirikiano wa ushahidi na kisababishi cha kifo chake.
Unasemaje?
Nafikiri utakuwa umenielewa. Kama utahitaji ushirikiano, karibu.
Nisikilize wewe, mimi sio kigagula chako tena. Dhambi zako na matendo yako machafu mimi usinishirikishe. Usinishirikishe. Bina ni muuaji Bina. Kama unaweza kumuua mama yako na mume wako, mimi utanika kwenye kundi gani? Mimi utanifanya nini? Sitaki, yani sitaki Bina. Naomba iwe mwanzo na mwisho, yani mwanzo na mwisho leo.
Amina, unazungumza nini? Wewe unaongea kitu gani? Eh? Unaongea kitu gani Amina? Afu unapayuka mtaa mzima nini? Umechanganyikiwa wewe? Eh?
Labda
Umevurugwa? Hutaki ushirikiane na mimi. Ingali mimi sasa hivi nakuhitaji wewe. Kwani nakuhitaji kwa kila kitu Amina, na unajua nipo katika situation gani? Naona nataka unikatae. Unikatae kama alivyonikataa Sesi. Unataka uwe upendo kina Sesi Amina. Mimi nitakuwa mgeni wa nani wewe? Hebu ongea vizuri nikuelewe.
Nadhani hata wewe sio chizi. Nadhani yani unakielewa mimi ninachokiongea fika. Nimeshakwambia sitaki matatizo na wewe. Yani sitaki ufisadi wako, sitaki. Hivyo unajielewa kweli? Unajielewa wewe? Mama yako Bina. Ujue kipindi kile mimi nilikuwa sina akili. Afu hata hivyo ni tamaa tu za pesa kwa sababu nilikuwa na maisha magumu. Sasa hivi nimeamua nilizike na nilicho nacho. Mimi sitaki tena ubaya. Yaani sitaki kutenda dhambi wakati ingalikuwa naona kabisa zinanihukumu mwenyewe. Macho yangu mimi naweka wapi? Angalia sasa mama yako amepona, unamwangalia kwa sura ipi? Sura yako utaiweka wapi wewe? Wewe una roho mbaya Bina. Yaani wewe sio rafiki kabisa. Yaani wewe unifai na sitaki mazoea.
Amina unasemaje?
Sitaki mazoea. Mama yako amepona, ulikuwa hujua unajizima data. Kwanza ondoka. Ondoka Bina.
Sikiliza Amina. Hebu shusha pressure. Hebu shusha kisukari. Alafu mimi naye tuelewane vizuri. Hebu nielekeze mamangu kaponaje ponaje kwanza.
Ulikuwa hujui au unajiongelesha tu? Kwanza naomba uondoke. Bina, ondoka nyumbani kwangu Bina.
Amina unanifukuza leo mimi.
Bina, ondoka. Sitaki ushirikina wako we mwanga. Toka.
Mimi.
Toka Bina, nenda.
Sawa.
Muuaji mkubwa wewe.
Ila ukiwa na shida yote utanipigia sana.
Wewe nenda, sina shida yoyote. Kwa hiyo ulikuwa unafikiri mamako hatopona? Mamako alizaliwa vile wewe. Mamako amepona tena ana nguvu zake na mrembo kweli mamako. Ila mimi tena, yani sahau kushikiana na wewe. Yaani mimi sitaki kabisa, yani sitaki tujuane. Ukiniona nipite, hata salamu yako sitaki. Muuaji mkubwa wewe. Ondoka.
Huu mwaka wangu. Amina.
Ondoka bwana wewe. Muuaji mkubwa wewe. Ondoka, unashangaa nini?
Amina unanifukuza.
Toka!
Ah, mama. Wapi tena mama?
Natoka kidogo.
Okay. Samahani mama kama nitakuwa nimekosea.
Ila samahani.
Kuna kitu nimekifanya lakini haimaanishi kuwa namchukia Bina. Nimefanya yote haya ili kuhakikisha kuwa kwamba namfundisha maisha yako vile, kwa sababu nahitaji mdogo wangu akae kwenye mstari na likawe fundisho kwake na kwa watu wengine wenye tabia za kijinga kama zake.
Baraka, umefanya nini tena?
Nimemchonganisha baina yake na wifi yake kwa ajili ya kufuatilia kifo cha mume wake, kwa sababu kila alichokifanya ni ufinyu wa fikra. Sidhani kumuua mume wake au kufanya mauaji ni kitu ambacho ni kizuri.
Wewe unaona upo sahihi? Na utafanikisha mpango wako kweli?
Kuhusu hilo swala wala usijali. Mimi nitahakikisha natimiza kile ambacho kitahakikisha kinaiweka salama familia yetu.
Haya. Nimekuachia mwanangu. Ila take care. Kuwa mwangalifu sana.
Okay, sawa mama. Na vipi? Sesi yupo?
Sasa ametoka kidogo.
Ameenda wapi tena?
Na ametoka, hajaniambia.
Basi sawa.
Haya.
Mwanasheria, kuna vitu haviko sawa.
Vitu gani?
Kuna muda niliongea na mdogo wangu, akaniambia atasafiri, ataondoka kwenda nje ya nchi, lakini mpaka sasa nikimpigia simu yake hapatikani. Na yeye mwenyewe aliniambia kwamba akifika kule lazima atanitafuta. Nikimpigia WhatsApp hapatikani. Kila jitihada zangu zote nilizofanya zimegonga ukuta.
Taarifa ambazo nilizipata kupitia yule mfanyakazi wake alikuwa anafanya naye kazi pale, ila hizo taarifa alizonipa zina utata sana. Inavyosemekana kwamba mdogo wangu ameuawa.
Hicho unachokizungumza una uhakika nacho?
Kuna muda moyo wangu unakuwa na sita na ninakuwa na wasiwasi sana, kwa sababu haijawahi kupita siku mdogo wangu asinitafute, lakini kwa sasa hivi hanitafuti, na hata kama akiwa ndani ya nchi au nje ya nchi, muda wote tunakuwa tunawasiliana, lakini sio kipindi hiki.
Sasa wewe hapo unahisi labda kuna kitu gani ambacho kitakuwa kimemkuta ndugu yako?
Bado sijawa na uhakika. Mdogo wangu kuna mwanamke alikuwa anaishi naye.
Huyo mwanamke walifunga ndoa?
Hapana, hajafunga naye ndoa, ila mi nahisi huyo mwanamke ndo atakuwa amefanya hayo mauaji.
Una uhakika na unachokizungumza?
Sina uhakika sana, na ndio maana niko hapa.
Sasa kwa maelezo ambayo ulionipa, inabidi tumpate huyo mwanamke ili tumchukulie maelezo zaidi.
Basi sawa sawa, mwanasheria, mi nimekuelewa, kwa sababu nafsi yangu yenyewe haina amani kabisa.
Okay. Kuhusu hilo wewe usijali. Cha msingi wewe fuatisha maelekezo yangu kama nilivyokuambia. Na imani kila kitu kitakaa sawa.
Sawa mwanasheria, mi nakuamini, natumai huwezi kuniangusha.
Usijali. Mimi ni mwanasheria wenu, lazima nihakikishe kila kitu kinakaa sawa kwa upande wenu.
Basi sawa.
Okay. Karibu tena.
Unaonaje upepo hapa?
Pako poa hapa, umetulia.
Sesi, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Toka nimekutana na wewe, nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yangu. Tumepitia mengi magumu, lakini hujawahi kuniacha. Lakini macho yangu nafikiri yanaongea nini unakijua. Wewe ni mwanamke ambaye nimekusubiri kwenye maisha yangu muda mrefu sana. Mimi ni sarafu iliyokosa thamani, nilodondoka kwenye mchanga. Na imani wewe ndo pekee ulioniokota na kunisafisha nikaonekana nina thamani kwenye maisha yangu. Umepambana kwa kila hali. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikwambie kitu, pengine wakati huu ungekuwa umeshapata mwanaume mwenye hadhi yako, lakini uliamua kutulia na mimi, kuhangaika na mimi licha ya matatizo ya mama yangu, lakini ulinibeba. Sina maneno mengi zaidi ya neno moja tu, nakupenda.
Imenifikia. Na taarifa hizo wewe ndio kunithibitishia kama ni za ukweli ama za uongo.
Taarifa gani?
Unaweza kunielezea mume wako yuko wapi kwa sasa?
Mume wangu yupo South Africa kwenye biashara zake.
Una uhakika na unachokizungumza?
100%.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Leo asubuhi.
Samahani kama hutojali. Naomba unionyeshe miskolo ambazo mlizokuwa mkiwasiliana nazo, au mpigie simu ili niongee naye, kwa sababu mimi mwenyewe nilijaribu kumpigia lakini sikumpata. Alafu isitoshe kuna kazi yake aliniachia nimfanyie.
Hmm?